No.
No,
Yenye ilichapwa haiwezi rudiwa tena.
hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Toke.
Hapana.
Toke.
Ndio sababu tuna have kuangalia chenye kinaendelea. Sasa hii imetoa lines tatu na hii ingine ilikuwa imetoa lines tatu. Mko na wageni?
Karibu.
Suzi ingia.
Karibuni.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Imekata tatu.
Tatu ni za? Laini tatu ni za nini? Inamaanisha nini? Ona hii ingine na form 1 2 3.
Tatu unajua hiyo
Hiyo ndipo nasema ni mfano.
Juu mbili ni positive,
mbili ni positive, moja ni negative, tatu inakuwa ni error ama invalid.
moja ni negative, tatu ni kumaanisha nini? Kama error.
Kama haijui.
Haija recognize hiyo damu.
Haija recognize hii damu. Kwani huko group what? Nama ni kelele.
Ah, ni baba Mwangi.
Inafanya nitoe hii vitu.
Wakati ulipimwa kwenye hospitali ilitoa nini?
Ilitoa nini? Kama hawakukuambia.
Wakati mimi walinipima huko hosi, ndio maana nilikuwa nasema turudi, mimi nilisema niko sawa. Sasa tena
Uko sawa aje, results gani?
Uko sawa aje walikuambia?
na saa hizi nasema invalid, hii ni nini inatoa?
Laini tatu zinamaanisha nini?
Sasa unajua line tatu.
Si ndio nauliza?
Na hosi ilitoa laini ngapi? Tatu ama mbili?
Ilitoa ikasema niko sawa. Sasa mbona inasema invalid?
Usiseme ulisema hii ikatoa uko sawa. Hii sema ilitoa line ngapi? Hizi ni tatu, kusema maybe.
Si uniambie inasema nini tatu inamaanisha aje? Sijui umenitoa damu yangu.
Tatu inamaanisha
Wewe Baba Mwangi na Samaritan. Nasema nataka mniambie.
Unajua sisi tumepima na sisi tulikuwa tunataka tupate results.
Juu moja ni
Positive. Moja ni negative.
negative, mbili ni positive, tatu ni kusema ni kama ni error ama invalid.
Positive. Error ama invalid.
So
Either
We'll have to repeat the test.
ikiwa nitarudiwa hata wewe bado utarudiwa. Juu by mahali nilipimwa ilisema ilileta line moja eh.
kwa sawa.
Sasa hii ni invalid. Iko error nini? Hata wewe bado ikiwa nitarudiwa hata wewe utarudiwa. Hata yeye anaweza sema apimwe juu sikuwa namuona vizuri. Talirudia basi.
Unajua sasa ni result yako tunaongelelea, sio yangu tunaongelelea.
Sasa ni mimi niko hapo ndani.
Tunaongelelea hii yako. Sisi tumetoa hii damu tukaweka hapo.
Sikatai, ni mimi nimesema ileta line tatu.
Tunataka tu tupime tuone, tuwe na uhakika.
Na ndio nasema.
So ni kurudia tu, itabidi tu turudie kwa sababu hatuwezi amini. Wacha tuirudie tuone. Ama namna gani Samaritan?
Si ndio?
Itabidi sasa hii tuirudishe.
Itabidi turudie tuone.
Alafu hizi ndio tusichanganye. Hii yako ishatoka. Si tunaweza toa pia hii. Hii utajiwekea ama itakaa tu hapa. Ikuwe ndio example.
Kaa tu hapa, ndiye hata wanakuja kuona wote.
Hii tutoe. Na hii sasa ndio tutafungua. Open another one. This is a brand new one. These are new. Aya, leta kidole tena.
Mumeamua kuninyonya damu yote.
Hii ni kadogo tu kanatolewa, sio mingi.
Nikutunge kidole gani? Hii.
Hivyo Samaritan, hiyo damu yote.
Tulia.
Angalia sasa hiyo.
Mara mbili, si hata baba Mwangi nataka apigwe.
Ngoja kwanza tuone hii. Wewe kila saa Papa Mwangi, Papa Mwangi, Papa Mwangi. Na hii hata haijamalizika. Si ngoja tumalizane na hii.
Na sasa wengine watapimwa na kit gani?
Itabidi
Yeah, itabidi tu Jesse.
tutafuta tafuta nini atuletee.
Yeah. Okay.
Je, utawatuma?
Ama wacha nimtume na yangu. Oi.
I think
Ndio chukue kita. Acha tungoje hizo, acha alete. Ama Jesse tupatie Suzi.
Hiyo ni line moja.
Suzi. Ah, hajakuja? Patia Suzi atulete hizo kits. Atuletee.
Hiyo ni kama naenda tu.
Nimeona inaenda.
So,
Nakata ngapi hizo?
Mpaka hiyo kidole yangu nimesikia imeganda. Umeninduka kidole mpaka nikasikia imeganda.
Lakini hiyo ni damu ndo kidogo tu.
Excuse me.
Kidogo tu hiyo.
Interpret those results. Ama tuipe time kidogo.
Hebu tuone. Wacha iendelee. Wacha iende.
Mbona inaendelea hii?
Suzi.
Eh?
Kwani nani alikuwa amekataa kuingia?
Unajua alikuwa amekataa, anasema tuingie na yeye, hataki kuingia peke yake.
Ah, ingieni naye basi. Ingia naye basi.
Sawa.
Mzee anamuitisha.
Okay.
Hii inamaanisha nini?
Ni bado inaleta kama hiyo ingine tu.
Three lines.
Three lines. Invalid. Invalid.
Sasa ni kumaanisha nini?
Shida.
Juu nimesikia ukisema ni daktari. Inamaanisha aje?
Unajua hizi kits hazikuangi ya accurate sana. Na ndio sababu tuna have kuangalia, ndio sababu tuna have kuangalia chenye kinaendelea. Sasa hii imetoa lines tatu na hiyo ingine ilikuwa imetoa lines tatu. Mko na wageni?
Karibu.
Karibu.
Suzi, ingia.
Karibuni.
Mzuri sana.
Susan.
Karibu.
Hii Samaritan inaonekana hii ni kama iko mzuri.
Nasema invalid.
Habari ya Susan? Habari ya utokako?
Nzuri sana, labda yako.
Hata yangu ni mzuri. Jana nilijaribu kupigia simu ikakosa kuingia. Ikabidi niongee na Samaritan.
Oh. As long as Samaritan amefika, jua pia mimi niko.
Okay. Ah, ni sawa sawa. Kwa nataka niwajulie hali. Manake sijui na yeye hii ya huyu ilikuwa mteja.
Jamani.
Labda moto basi.
Yes. Mimi ndio niliongea na Samaritan. Na nilipoongea na yeye, Susan, unakumbuka yale mambo yalitokea?
Nakumbuka vizuri.
Ndio nilikuwa nimekuita na nikakuelezea tuangalie nini simu ya huyu, tukaangalia tukapata namba tena ya Steve ndani.
Mm.
Steve akakuja,
Mhm.
so alipokuja tukapata tena message na Steve ndio yule walikuwa marafiki na Rachel.
Mm.
So
Mhm. Kwani kuna shida imetokea ama?
sio shida, ndio maana wakati tuliongea na Samaritan nikasema hata Masi afanye nini, akuje. So Masi, sababu ya kusema ukuje,
Asante.
Mm.
Naweza endea, kuna vitu Jesse amenituma.
Oh, enda uchukue hizo.
Sawa, ngoja.
Masi, sababu ya mimi kukuita ni kwa sababu kuna mambo ilifanyika jana na kuna mambo tulijua jana ambayo yalinifanya moyo wangu uende chini sana.
Mambo gani hiyo?
Ni kwa sababu kuna kijana anaitwa Steve. Nadhani unamjua Steve.
Boyfriend ya Rachel.
Mwenye alikuwanga boyfriend ya Rachel.
Mhm.
Najua Rachel aliniambia waliwachananga
Mhm.
na akaniambia venye ilienda. Na venye alienda sasa nikajua sasa ndio maana venye tuliongea na wewe na nilijaribu kukuelezea ni kama hukuelewa. Lakini alipokuja na kukuja kwake ilikuwa ni kwa sababu ya nani? Mimi niliomba simu ya Mama Mwangi pia iangaliwe. Unaona venye yako iliangaliwa na ya Mwangi ikaangaliwa. Si mliniambia ziliangaliwa na yangu iliangaliwa, lakini yake haikuwa imefanya nini?
Eh, eh. Kuangalia.
Haikuwa imeangaliwa. Wakati iliangaliwa ikaonekana kuna mtu alikuwa anafanya nini? Wanaongea na yeye.
Mhm.
So nikapata ile namba na tukaletana mpaka tukampigia simu. Akaja. Kumbe mwenye alikuja ni Steve.
Like unataka kumaanisha Steve na mama wake wako uhusiano ama kuna kitu?
Mama Mwangi
Yeah.
yeye ndio alifanya kijana, alimfundisha hizo matabia.
Eh, eh.
Unaona?
Tabia gani baba Mwangi?
Alipo muingiza katika hiyo matabia, hata labda ndio ilifanya
Wewe wacha kuja ukisema hivyo.
wacha kuongea, naongea nini?
Wewe maliza kuongea na hiyo malaya wako. Mimi sikuulizi.
Wacha kuongea, wacha nimalize kuongea. Ujue ile kitu imefanya niwaite hapa ni kitu moja ambayo ni very sensitive na ni ya muhimu sana. So umesikia?
Mhm.
Tukapata walikuwa na uhusiano na nani?
Na Steve.
Na Steve. Kabidi sasa Steve akasema venye ilikuwa, venye aliambiwa Steve nani kama hakuwa kazi.
Eh.
So mama Mwangi akafanya nini? Akawa na uhusiano na yule kijana.
Mhm.
Sasa kijana ikarudi akaenda. Sasa sijui aliachana na huyu akaachana na Rachel. Lakini baada ya kuachana na Rachel, Rachel alipomwambia sijui yako na mimba yako na nini, kuna message ilipatikana kwa simu ya nani? Pia
Ya Rachel ama ya oh.
ya Steve. Ya kwamba Steve ameenda hospitali, amepimwa na amepatikana na ukimwi.
Unaona baba Mwangi, ile mambo yote nilikuwa nakwambia. Unaona hii mara yako ni
Unaona?
Mara yangu gani?
kuja kuoa.
Mi na nani
Hivyo
Amepatikana na nini?
mara? Si wewe ndio umelala na msichana wa
hiyo inaweza kuwa ndio imekuletea nini, inaweza kukuletea ugonjwa.
Sijui kwa nini
ni nini una
Wewe ongea tu.
wewe hii inamaanisha nini? Unajua hata hii yako bado inaonyesha vitu zingine, sijui damu iko na nini. Haituoneshi vitu mzuri na ni kuongea tu kuongea tu, huwezi nyamaza.
kwanza hizi ni za babe. Hizi ni za nini tena?
Ai,
Hizi ndio maana nilikuwa na kuongelesha na kuambia ili ujue ni kwa sababu gani nilitaka ukuje. Kwa sababu niliposikia haya mambo,
Mhm.
Mambo mengi sana yalikimbia akilini mwangu. Vile akili za wanaume wengine inakimbianga sana. Sasa sinaona Steve wako urafiki na nani?
Rachel.
Na Rachel.
Tena huyu naye amemchukua, amenyang'anya Recho rafiki yake.
Sasa inamaanisha huyo ndiye ameileta.
So
Ama nani ndiye ameileta?
Kwa nini haumalizi? Tuende tu straight.
Straight na unajua wewe ndio
Wacha kusimama kando. Si useme Baba Mwangi, kwani unajitoanga?
mimi ungengoja nimalize. Wewe wacha si ungoje twende polepole.
Sawa, enda lakini usipoongea ukweli mimi naongea.
Utakaye kusikia mambo unataka kuingilia mambo isimaliziwe. Eh?
Usipoongea ukweli mimi niongee. Sema, endelea, endelea, endelea.
Anayo wewe naye utaki mambo iishe. Ungoje nimalize venye ninasema mahali ilianza ndio aelewe.
Sawa, endelea. Sawa, endelea.
Ndio aelewe ni nini hiyo iliniuma.
Unafika hapa unaenda chini.
Eh.
Ukifika hapa
Sasa sikiza na unyamaze niongee.
siuendelee.
Eh? Juu unataka hii sasa hii mambo tuanze vita ndio nisimalize.
Nataka umalizie venye kuko.
Eh, nitamalizia venye kuko.
Wacha kuacha.
So Steve amesema ako na ugonjwa ukimwi na amelala na nani? Amelala na nani? Na Recho. So hii ni kumaanisha sijui ilikuwa ni kwa muda gani. Maybe hata mimi nimekuja amefanya nini? Ameniambukiza. Hmm? Sasa kama ameniambukiza, si unaona sasa lazima nikufikirie. Unajua mambo hujui.
Ungesema bado nimelala na wewe, usiwaze kusida ukisita sita. Mwambie umelala.
Kwani nimesema namna gani?
Ati kuna mambo unafikiria.
Wewe umeniambukiza.
Unajua hii
Kama umeniambukiza si nimemwambukiza.
Kwa nini usimwambie ulilala na yeye? Ungemwambia nililala na wewe Masi. Kwa nini usiende kwa nini straight?
Sasa wewe ndio unapeana story ama yeye ndiye
Sasa
Kwa nini anaficha hivi?
ananielezea?
sio sasa wewe ndio unakimbiza mambo.
Hataki kusema alilala na wewe.
Si ungoje nimalize.
Kwa nini unafika hapa unaanza kusema na unajua kuna mambo zingine. Sema direct. Mimi Masi tulikuwa, huu ni bibi yangu na bado tulikuwa na wewe.
naweza kuta hata hizi test.
Kwa nini usimwambie hivyo?
Kwa nini? Unajua unaongea na hizi vitu zako zimetoa lines hata tatu.
So sasa mliniita nikuja kupima.
Wacha itoe tatu.
Haijulikani.
Mimi naenda hosi tena, hosi kubwa. Mimi hata siwezi jali na sistuki.
Nyamaza tuongee. Kwa sababu wewe inaonekana ufikirii wengine, unajifikiria tu wengine.
Kwa nini hutaki kumwambia mlikuwa uhusiano?
Unajifikiria tu wengine. Kelele kisirani sijui.
Si kisirani, ni ukweli hutakagi. Wewe hutakagi ukweli.
Si sasa mimi ninaongea ukweli.
Ni ukweli gani unaongea?
Na hata sijamalizia huu na umeanza kuongea.
Kwa nini unasema?
Utaki ajue ni nini inaendelea.
Mwambie direct, wacha kumficha.
Yaani unataka arukiwe, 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 arukiwe direct kitu gani?
Mwambie direct. Venye nimekuja hapo kaniambia direct. Hata yeye wacha kupiga kona. Mwambie kitu direct.
Mimi sipigi kona, nataka ndio aelewe. Aelewe ni kwa nini nimefanya namna hii.
Ni mtoto.
Si ati
Unamwambia kama ni shule ate A B ni nini hiyo? Mwambie direct venye umeniambia. Ikutoke. Kwani ndio hutakangi?
Wewe so umeelewa Masi? So baada ya kukulala kufikiria toka na tukaenda hospitali, huyo akatuacha akaenda.
Mimi nilienda hosi.
Eh? Lakini kuja kumuuliza ulienda hosi umepata namna gani?
Nyinyi niliwaambia mnipe sababu mlikataa.
Hii ni yangu, sijui nilienda, sijui nyinyi shauri yenu. Sasa kelele tena. Kaachana na kelele, nikafikiria nikaona sasa hii sasa mambo sio mambo mzuri. Na kwa sababu nimeenda na nimepimwa. Na mimi nimepata yangu ni negative. Lakini nikasema
So pia mimi umeniita nikuja kupima.
hapo ndio tunaelekea. Ni kwa sababu
Okay, kwa sababu gani?
ni mzuri kujua. Na maana ndio maana hata hizi kits zimefanya nini?
Sikatai ni vizuri kujijua, lakini ndio uniite huku nikuje kupima.
Zimenunuliwa. Sasa
Kwani hauna trust na mimi ama ni nini?
si ati sina trust na wewe. Hata huyu si ati sikuwa na trust na yeye.
Sasa wewe ndiye amekuletea? Yes, ndiye amekuletea.
Ameniletea lakini nimejipima. Na unajua hata hujawacha nimalize ya kwamba nimefanya nini? Nimepima. Na venye nimepima na yeye nikamwambia lazima afanye nini? Kama anataka tuishi wapi? Tuishi hapa pamoja. Sasa lazima kila mtu ajulikane nini? Status yake.
Baba Mwangi, tena nikwambie kitu kimoja. Hata kama hutaki kunisikiza, hii kama hutaki, najua the last time utakuja kuniambia Mama Mwangi kweli ulikuwa unasema ukweli. Lakini juu hatakagi kunisikiza, hata nikikwambia kitu, unaona huyu hebu sikiza, Mase, wacha nimtaje tu, si ni Mase, hataki kupimwa.
Ukweli gani unaweza sema? Ni ukweli gani unaweza sema? Huyu nani?
Anaanza kusema ni mimi, anaanza kusema ni Rachel.
Nani amekwambia hataki kupimwa?
Si unaona anakataa?
Ameuliza tu swali.
Ameuliza swali.
Pia mimi umeniita nipimwe. Masi, wewe unataka kupimwa ama hutaki?
Lakini hataki.
Because it's direct to the point.
Sawa, wacha.
Baba Mwangi amewaita hapa ndio awapime nini? HIV. Ama ni kitu nini ingine?
Ni hiyo tu,
Yaani, the last thing mimi najua kupima inafaa kwa private. Kila mtu anafaa kujipima peke yake. Mbona uniite uje unipime mbele ya watu?
sio mbele ya watu. Sababu ni hii. Sababu yangu ni hii, na nimekwambia mzuri sana unisikize. Eh? Unisikize mzuri sana. Ile mambo ilitokea hapa, kila mtu alishikwa na mshtuko. Hata mimi nilishtuka. Eh? Nilishtuka nikijaribu kufikiria kijana ambaye ni mgonjwa amelala na mama Mwangi, eh? Amelala na Masi, au ni wawili wanaenda na mimi pia niko hapo ndani. Sasa pia wewe uko wapi? Sasa unajua lazima hata mimi nifikirie. Hata nilipoenda hospitali, alipokuja mambo ikawa mvurugano.
Anakataa kupimwa juu ako na magonjwa
Hataki kuniambia, hata
Magonjwa gani?
mengine, magonjwa ya zinaa. Si, kwa nini usikubali?
Mimi wewe unafikiria mimi ni kama wewe?
unajua wewe unajuanga wewe
Pimwa, pimwa.
Uko huku uko huku uko huku uko huku una
unajuanga kila kitu.
Kwa nini usipimwe?
msimamo.
Sasa nikuulize.
Sitaki kupimwa sasa, sitaki.
Hebu sikiza, labda hata ni alileta hiyo kitu ndio maana hataki kupimwa.
Utalazimisha, sitaki.
Wewe baba Mwangi hata kuaga na macho, funguka macho.
Mimi si wewe.
Kwa nini huyu mama hataki kupimwa?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.